KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hivi mwisho nimeshiriki kwenye session kwa siku ambayo ni ya mwisho kwa siku ya leo, ambayo ilikuwa inaangalia masuala ya ujenzi wa viwanda katika Afrika, na kubwa hasa ni kuangalia jinsi gani bara la Afrika linakosa maendeleo ya viwanda na umuhimu wa kuvishajiisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mmoja wapo wa panelists kwa siku ya leo na tumelizungumzia swala hili. Wenzangu tulikuwa na waziri mmoja kutoka Malawi, waziri wa fedha pamoja na uchumi wa Malawi, tulikuwa na washiriki kutoka Benki ya Dunia na taasisi ya Africa 50. Kimsingi nilichosisitiza na sisi upande wa Tanzania ni hilo hilo kwamba bado kama bara kila nchi ya Afrika inahitaji kuchukua hatua maalum za kujenga wigo wa viwanda. Tuna rasilimali nyingi ambazo zingetufanya tuendeleze maendeleo ya viwanda. Tunajua kuna kasoro, kuna baadhi ya mapungufu ambayo yanapaswa yashughulikiwe. Mojawapo katika eneo la miundombinu. Kwa mataifa mengi bado kumekuwa na tatizo la miundombinu ya barabara, miundombinu ya bandari, miundombinu ya viwanja vya ndege, lakini vile vile miundombinu ya uzalishaji wa viwanda kama industrial parks na maeneo maalum ya kiuchumi. Kwa hiyo tumelizungumza. Lakini la pili tumezungumzia upatikanaji wa malighafi zenyewe, na kwa upande wa kwetu sisi hasa ilikuwa ni mazao hasa hasa ya kilimo kwa ujumla wake, sekta ya kilimo, kwa ni mazao ya kilimo, ya mifugo, ya bahari na misitu, lakini vile vile upande wa madini. Kubwa, tumeangalia kwa nini Afrika bado iko nyuma kidogo kwenye eneo hili la viwanda, na tumekubaliana kimsingi hatua za kuchukuliwa kushirikiana sisi pamoja na Benki ya Dunia. Bila shaka bado itaendelea kuwa na ajenda, na vikao vyenyewe hivi ni kwa ajili ya maandalizi ya mikutano ya mwaka ya Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF ambayo inatarajiwa kufanyika mwezi wa Oktoba kule Bangkok, jijini Bangkok, Thailand. Kwa hiyo kwa ujumla ajenda hii ya viwanda bado itaendelea kuzungumzwa, lakini kwa kila nchi itachukua hatua kwa upande wake.
It's clear that Africa's jobs agenda challenge is indeed industrialization challenge. We have to industrialize to create the jobs at scale. I made reference to Honorable Mari's fiscal measures again. The best way to mobilize domestic resources as well is to make sure we add value to the products that we produce. Because as we all know, tax is a function of the value of what you're producing. That's really, really important. Third, it's clear that over the last 5 years, we witnessed 3 global shocks with a disproportionate impact on Africa, but none of these shocks originated from Africa. But these shocks took advantage of our structural vulnerabilities to propagate shocks that are really damaging our economies. What we heard from our keynote addresses yesterday, President Adama Barrow, CD, and today from Dangote, clearly what they are telling us in the recent past, there was a question that Africa knows the what, doesn't know the how. But clearly from this conversation, Africa knows the what and the how. What is needed now is to implement those measures at speed and scale. Also, a key takeaway for my own institution, the World Bank. The World Bank Jobs Strategy cannot succeed without economic transformation through industrialization.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.